Lakini Roho Mtakatifu pia tukajifunza kwamba hakuwa mgeni hapa duniani, bali alikuwepo tangu Agano la Kale akiwatumia manabii, wafalme na makuhani. Alikuwa pamoja nao. Amen. Sifa kwa Bwana Yesu. Sasa leo tutajifunza Roho Mtakatifu kuja ndani yetu au Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho Mtakatifu ndani yetu. Hebu sema Roho Mtakatifu ndani yetu. Sema tena Roho Mtakatifu ndani yetu. Haleluya. Mtu anapokata shauri kwa kumpokea Yesu rasmi kuwa Bwana na Mwokozi wake, huduma ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu huanza kazi mara moja. Mtu anapokata shauri kumpokea Yesu Kristo rasmi kuwa Bwana na Mwokozi wake, huduma ya Roho Mtakatifu ndani yake huanza kufanya kazi. Mtu anapokata shauri kumpokea Yesu Kristo rasmi kuwa Bwana na Mwokozi wake, huduma ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu huanza kufanya kazi. Yaani pale ambapo mtu anampokea Yesu Kristo, tayari moja kwa moja huduma ya Roho Mtakatifu inaanza kufanya kazi pale. Haleluya. Tumeelewana eh? Yesu alisema kuwa mtu huzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Alisema mtu huzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5 hadi ule wa 6. Ninajaribu kwenda kielimu ili uweze kunielewa, si ndio eh? Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 anasema, Yesu akajibu, amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na Roho ni roho. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kuurithi uzima ama ufalme wa Mungu, kwa sababu kilichozaliwa na Roho ni roho, na kilichozaliwa na maji, kilichozaliwa na mwili ni mwili. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Katika vifungu vingine tunaona maji yanawakilisha neno la Mungu. Maji yanawakilisha neno la Mungu. Hebu sema maji yanawakilisha neno la Mungu. Sema tena, maji yanawakilisha neno la Mungu.
Rudia tena, maji yanawakilisha neno la Mungu. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu kile cha Tito, kitabu cha waraka wa Tito sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Tito anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu alipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu. Kwa rehema zake, kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili, kwa kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu, kwa kufanywa upya. Bwana Yesu apewe sifa. Na Roho Mtakatifu. Tito sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Bwana Yesu apewe sifa. Andika pia Waefeso sura ya 5 mstari wa 26. Waefeso sura ya 5 mstari wa 26. Waefeso sura ya 5 mstari wa 26. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Ili kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakupa hizo aya ili upate kujua kwamba maji yanawakilisha neno la Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 17, pale napo anasemaje? 17:17 Yohana, awatakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sio sahihi kusema kuwa mtu anazaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Sio sahihi kusema mtu anazaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Kuzaliwa mara ya pili ni muujiza unaofanywa na Roho Mtakatifu ndani yetu pale tunapokutanisha uso, pale anapotukutanisha uso kwa uso na neno la Mungu na kufanya tuwe tumejiachilia. Narudia hii point ili uandike. Amen. Sio sahihi kusema kuwa mtu anazaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Kuzaliwa mara ya pili ni muujiza unaofanywa na Roho Mtakatifu ndani yetu pale anapotukutanisha uso kwa uso na neno na kufanywa tuwe tumejiachilia, tutengenezwe, tufanane na neno la Mungu lisemavyo. Kuna mtu nimemwacha? Haleluya. Sio sahihi kusema mtu anazaliwa mara ya pili kwa maji ya ubatizo. Kuzaliwa mara ya pili ni muujiza unaofanywa na Roho Mtakatifu ndani yetu pale anapotukutanisha uso kwa uso na neno la Mungu. Sawa eh? Pale anapotukutanisha uso kwa uso na neno la Mungu na kutufanya tuwe Tunajiachilia, tutengenezwe, tufanane na neno la Mungu lisemavyo. Ukiwa kwenye kuandika, usiandikage ule mwandiko wako wenye maringo sana. Andika ule mwandiko wa karani wa mahakama. Amen. So, Bwana Yesu apewe sifa. Zamani mchungaji mmoja akasema kwamba unapokuwa unaandika kanisani, sio ni kwenye semina, kuwa na madaftari aina mbili. Daftari ambalo utaenda nalo kwenye semina na daftari ambalo utahamisha kutoka kwenye lile kwenda kwenye lingine. Maana lile unaloenda nalo linahitaji uandike kwa haraka, lakini ukifika nyumbani ukihamisha, unahamisha kwa utaratibu. Haleluya! Kwa hiyo tunatengenezwa tufanane na neno la Mungu lisemavyo, lakini hii yote inatokana na kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetufanya sisi tuitwe tumezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28, utaona pia hilo andiko. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 28. Amen. Tunaendelea. Kwa mara ya kwanza unaposikia neno la wokovu, huwa tunakataa, tunabisha, tunapambana nalo. Kwa mara ya kwanza tunaposikia neno la wokovu, tunakataa, tunabishana, tunapambana nalo. Hii ni dhahiri kwamba hakuna mtu aliyehubiriwa akaokoka siku hiyo hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kutoka 1998 1998 mpaka 2007, miaka mingi hapo katikati, lakini nilikuwa ni mbishi wa neno la Mungu. Amina. Lakini siku Roho Mtakatifu alipofanya kazi ndani yangu, aliniongoza kwenda kuokoka. Sema amen. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye aliokoka alikuwaga mbishi. Na ndio maana saa nyingine tukiona watu wanabisha juu ya wokovu tunawashangaa, kwa sababu hawajakutana na nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inaweza kupindua, kugeuza, kumgeuza mtu na kuamua kutubu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu kwa kutunyima amani wakati mwingine na kutuhimiza hadi tuinue mikono yetu kama mateka na kujiachilia kwa Mungu na kutubu dhambi zetu na kuamua kumwamini Yesu na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni kumkosesha amani. Yaani kama Mungu anataka uyafanye mapenzi yake, lakini wewe unakuwa ni mbishi, basi moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kukukosesha amani. Haleluya. Tarehe 14 mwezi wa 9, siku ya Jumamosi, majira ya saa 5:30 kwa saa za Afrika Mashariki, nilikosa amani. Tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka WWK. Haleluya. Nilikosa amani ndani yangu kwa sababu Mungu alikuwa anataka nifanye kitu fulani, lakini mimi nikawa mbishi. Kwa yule amani ilinifanya nizunguke mji wa Makanya kama vile sina akili nzuri. Lakini mwisho nikafika kwenye kibanda fulani, nikaingia na nikaamua kuokoka pale. Na nilipookoka pale, amani ikarudi ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mara nyingine Roho Mtakatifu anatunyima amani mpaka tuweze kufanya kile ambacho ni mapenzi yake. Yaani mtu pia saa nyingine anaweza akawa ameokoka, akashuhudiwa ndani yake kufanya kitu fulani, akabisha kukifanya kile kitu, lakini msukumo wa Roho Mtakatifu ukamkosesha amani. Unakuta mtu anakimbia anasema, yani unakuta hiyo imetokeaga watu wengi, mtu anakuja anahema, nimekosa amani mpaka nifanye hivi. Kwa ile ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunaelewana watu wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo anakukosesha nini? Amani mpaka utimize kile ambacho amekusudia. Haleluya. Wakati Mtume Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli alipokuwa anaelekea Dameski ili kulizuru kanisa, kuwakamata walokole na kuwatia magerezani, alikutana uso kwa uso na neno la Mungu, alikutana na Yesu. Alipokutana na lile neno likamshinda, akaanguka chini, akawa kama mateka, akawa kipofu. Aliishia tu kuuliza kwamba unataka nifanye nini Bwana? Amen. Kuna wimbo fulani unaimba kwamba umeshindana na mimi ukanishinda. Kwa hiyo neno la Mungu tulijaribu kushindana nalo likatushinda. Kwa hiyo katika maisha yako Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, huwa kazi yake kubwa ni kushindana na vile vitu ambavyo ni nje ya mapenzi ya Mungu ili usipotee. Glory to God. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba saa nyingine mtu mwingine hata katika kuabudu, Roho Mtakatifu anapomkamata anainua mikono yake juu kama mateka. Mwingine anaweza akatoka kule nyuma mpaka huku kwa magoti akitembea huku anainua mikono yake juu. Umeshindana na mimi Bwana ukanishinda. Kwa hiyo ameshindana na akashindwa. Kwa hiyo anainua mikono yake juu kusarenda mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu asipokuwa makini kumsikiliza Roho Mtakatifu ndani yake anataka nini, anapata hasara katika mambo mengi, maana yeye anatuongoza na kututia katika kweli ya neno lake. Haleluya. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu huwa kama tulivyosema hapingani na neno la Kristo. Amen. Amina. Kwa hiyo mtu anapomwamini Kristo, mabadiliko yanafanywa pale mara moja na Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, hutubadilisha nia zetu, misimamo yetu ya awali, hubadilisha mioyo yetu ya jiwe na kutupa mioyo ya nyama na kutufanya tuwe mateka wa Yesu Kristo. Amen. Pale mtu anapookoka, anapoongozwa sala ya toba, tayari Roho Mtakatifu anaingia ndani ya yule mtu na kupindua, kufanya mageuzi. Alikuwa ana hasira, sasa hana hasira. Alikuwa hasamehe, sasa anasamehe. Alikuwa muongo, sasa sio muongo. Kwa hiyo haya ni mapinduzi ambayo Roho Mtakatifu anayafanya anapoingia ndani ya mtu. Hawezi kuokoka na Roho Mtakatifu akaingia ndani yako ukabaki na tabia ile ile ya zamani. Ukijiona kwamba bado una tabia ile ile ya zamani, fahamu kwamba bado ndani yako hajaingia Roho Mtakatifu. Maana yeye ni mwana mapinduzi, anapindua. Niliwaambiaga kipindi fulani wakati nashuhudia kwamba wakati naokoka nilikuwa na kisasi na mtu fulani. Yaani naokoka huku nina kisasi. Lakini nilivyoombewa sala ya wokovu, amani ikarejea ndani yangu. Mara moja yule Roho Mtakatifu akanishuhudia, msamehe. Nikamsamehe. Na nikamfuata tu nikamwambia nimekusamehe. Maana nilikusudia kukufanyia jambo baya kwa sababu ya kile ulichonifanyia. Kwa hiyo kama mtu ndani yake ameokoka alafu Roho Mtakatifu yuko ndani yake, bado ana zile tabia za zamani, fahamu kwamba huyu mtu bado hajashindwa, bado anafanyaje? Anashindana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Napenda sana hii kauli kwamba Bwana umeshindana na mimi ukanishinda. Yaani kubali kushindwa, usarende mbele za huyu Mungu. Usijifanye wewe ni mshindi kwa kuwa muongo. Usijifanye wewe ni mshindi kwa kuwa mjeuri. Usijifanye wewe ni mshindi kwa kuwa na kiburi. Usijifanye wewe ni mshindi kwa kutokutii maneno ya Mungu. Kubali kushindwa. Yaani kuna maeneo mengine inabidi tu kubali kushindwa kwa sababu ya kulinda ufalme wa Mungu, kulinda heshima ya Roho Mtakatifu ambayo iko ndani yako. Lakini Wakristo wengi tuliokoka hatukubali kushindwa. Sasa ndipo hapo ambapo tunabishana na Roho Mtakatifu aliye ndani yetu. Roho Mtakatifu anakushuhudia omba, we huombi. Roho Mtakatifu anakushuhudia samehe, wewe unasema siwezi kusamehe. Roho Mtakatifu anakushuhudia fanya hiki, wewe unasema sifanyi. Mtu mmoja ndani yake akashuhudiwa, anasema alikuwa na shilingi kama 50,000 kwa mfuko. Roho Mtakatifu akamshuhudia kwa toa hiyo 50,000. Sijui mchungaji alikuwa anatangaza tangaza nini hapo, akamwambia, akashuhudiwa toa hiyo 50,000. Sasa kwa sababu alikuwa na mambo yake ameyapangilia, akashindwa kuitii ile sauti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nafundisha watu wa Mungu, sihubiri. Nafundisha, sihubiri. Niko kwenye upako wa kufundisha. Kwa hiyo ukilala takufungia feni ulale vizuri. Amen. Wakigosha. Roho Mtakatifu akamshuhudia toa, hakutoa. Akatoka akawa mbishi, akatoka akaenda zake nyumbani. Anaenda nyumbani, akachukua kiasi kingine kaongezea pale, anaenda kule ambako angestahili kupeleka kile kiasi. Kufika njiani, sijui imekuwa kuwaje, zile pesa zikaanguka kama 150,000. Mungu awasaidie sana. Kwa hiyo akapata hasara mara tatu yake. Lakini kumbe tu angemtii Roho Mtakatifu kwa kile ambacho amesema. Pale pale pia akakosa kazi ama tenda ya kumuingizia shilingi 900,000. Akaikosa. Kwa hiyo haya yote anakuja kwa sababu ya hasara ya kutokumtii nani? Roho Mtakatifu aliye ndani yake. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo anapokuwa ndani yetu anafanya mageuzi, anaondoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nyama. My friend, ukiwa bado wewe ni mjeuri, ukiwa bado una kiburi, ukiwa bado una tabia ambayo haipelekani na neno la Mungu, hiyo tabia lazima uikatae katika jina la Yesu. Haleluya. Na leo tutaenda kushughulikia zile tabia ambazo zinatufanya tusitembee na huyu Roho Mtakatifu. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo huu muujiza wa kupinduliwa moyo, kutolewa moyo wa jiwe na kuwekwa moyo wa nyama, unatufanya tuwe mateka wa Yesu Kristo, na muujiza huu ndio unaitwa kuzaliwa mara ya pili au kuokoka. Mtu asipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, kwa maji, kwa neno na kwa Roho, hawezi kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo ndio maana maandiko mengine anasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita nayo yamekuwa mapya. Maandiko mengine anashuhudia, anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, ili mpate kuukulia nini? Wokovu. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa tafsiri nyingine ni kuzamishwa ndani ya kanisa la Kristo, unakuwa mali ya Kristo, unakuwa moja ya viungo katika mwili wa Kristo. Amen. Kuzaliwa kwa mara ya pili, yaani unazamishwa ndani ya kanisa la Kristo, unakuwa mali yake au moja ya viungo katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanisa ni jamii ya watu waliookoka. Kanisa ni jamii ya watu waliofanyaje? Waliookoka. Sisi tu viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Tukirejea kwenye somo la mwili wa Kristo, nafikiri unanielewa ninachokizungumzia. Haleluya. Haleluya. Kwa namna nyingine, kama muujiza huu haujafanyika kwa mtu huyu, basi ni muumini wa dhehebu fulani la Kikristo, lakini sio mshirika wa kanisa la Yesu. Muujiza huu wa kuzaliwa mara ya pili, muujiza huu wa kuzaliwa mara ya pili, kama haujafanyika kwa mtu huyu, basi ni muumini wa dhehebu fulani la Kikristo, dhehebu la Calvary la Kikristo, lakini sio mshirika wa kanisa la Yesu, kwa kuwa hajabatizwa na Roho katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo unaweza ukawa muumini wa dhehebu la Kalvari, lakini sio mshirika wa kanisa la Kristo, kwa sababu hujabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Mungu asifiwe sana. Sisi tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo ubatizo katika mwili, ubatizo katika mwili wa Kristo unafanywa na Roho Mtakatifu kwa mwamini wakati anapookoka. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unafanywa na Yesu kwa kuzamishwa. No, nirudie hii point. Ubatizo katika mwili wa Kristo unafanywa na Roho Mtakatifu kwa mwamini anapookoka. Ubatizo wa Roho Mtakatifu unafanywa na Yesu kwa kuzamishwa, kwa kumzamisha mtu ama kwa kumzamisha mwamini katika Roho Mtakatifu wakati anabatizwa, wakati wa ubatizo wa maji. Ndio maana Pale tunapobatiza kuna kipengele tunazungumza, tunasema kwa kuwa umemkubali Yesu Kristo kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini ubatizo wa maji mengi, ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka naye kwa njia ya ubatizo, na kuziamini nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zinakujilia baada ya kubatizwa na kubatiza kwa jina la Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ubatizo wa maji unafanywa na mchungaji, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu unafanywa na Yesu Kristo.